Mipango ya Dula yote imevunjika. Kwa sasa hakuna tena anayeamini upuuzi wake. Na sasa kwa uteuzi wangu wa kusimamia usalama wa kisiwa, hakuna mtu yoyote yule anaweza kuzuia mipango yangu.
Eti.
Ndio.
Haya, nitaingia tu kwa sababu nina kiu ya maji.
Basi twende na mimi nikakupe maji. Karibu.
Nikiwaza vile Jabali alivyotuweka mashakani, nusura tupoteze kazi yetu. Leo hii anakuja kuwa bosi wetu. Inaniuma sana kwa kweli.
Sasa ulikuwa na wazo gani wewe?
Mimi naona tumharibie.
Tumharibie kivipi?
Tumweke mtego.
Mtego tena? Mtego gani?
Wazo langu hilo. Changieni na nyinyi.
Nishajua. Mimi naona tumfanye tena apatikane na makosa ambayo hataweza kusamehewa.
Mimi nishajua nini cha kufanya.
Sasa nisikilize. Nitakwambia mara ya mwisho. Nikija nikasikia unaniongelea sehemu yoyote ile, iwe kwa ubaya ama kwa uzuri, hicho kisogo chako nitakileta usoni. Na uso wako mbovu nitaupeleka kisogoni. Unanielewa? Unanisikia? Sasa mbona ujibu sema ndio?
Ndio.
Wewe chambo kwa kijinga.
Nyinyi nyote, nyinyi nyote nyinyi, chuma chenu kiko motoni. Nataka mjue, hata ichukue miaka mingapi, nitarudi na hapa kwa mbingu na ardhi, nyote nyinyi nitawalipizia kisasi.
Ni nini kimemrausha hivi?
Hakika hatujui, lakini hapa si nyumbani kwao. Sisi ndio kushangaa kwa kuturaukia ghafla.
Lakini hata Manoa alikuja hivi hivi, labda ni mtindo wao.
Sawa, hakuna shida. Yumbe mkuu, Nenda ukampokelee, umpeleke barazani.
Naam.
Wakati huo nitakuwa najaribu kupanga sehemu yake hapa.
Mara moja, Bwana Sultani.
Umepatikana na hatia ya kumuua Bembe kikatili. Koti hii inakufunga kifungo cha maisha bila ya faini.